Inasema sisi watu tuliookoka hatumo miongoni mwao wanaosita sita na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Tumo miongoni mwa walio na imani ya kuponya magonjwa yetu. Tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kututoa kwenye umaskini. Tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa na mauti. Kama unayo imani ya kutoka kwenye mateso, piga kelele, sema amen. Kwa imani tunashinda na zaidi ya kushinda. Na Biblia inasema ni nani awezaye kushinda ulimwengu? Ulimwengu uliojaa mateso, uliojaa dhiki, ulimwengu usio na huruma, ulimwengu uliojaa ukatili. Nani anaweza kuushinda? Ni yule aliye na imani. Na huku ndiko kushinda kunako ushinda ulimwengu, hiyo imani yetu. Pokea imani ya kushinda ulimwengu. Pokea imani ya kushinda ulimwengu. Nasema pokea imani ya kushinda ulimwengu. Kuna watu tunavyozungumza hivi wamekwisha shindwa na ulimwengu. Na mtu ambaye ulimwengu umemshinda utamwona anavyozungumza. Utamsikia anasema hakuna mkamilifu duniani. Huwezi kuishi duniani bila kutenda dhambi, lazima utende dhambi. Huyo tunafahamu kabisa ameshakamatwa. Lakini watu walio na imani ya kushinda ulimwengu, japokuwa dunia imejaa tamaa, imejaa vishawishi, imejaa vivutio. Yaani vivutio haviko Serengeti peke yake, vimejaa mitaani, vimejaa barabarani, vinavutia wanadamu kutenda dhambi, pamoja na vivutio vyote ambavyo shetani anaviweka katikati ya wanadamu, bado tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Alafu mwambie jirani yako usikubali kufanywa kuwa kivutio. Sasa unajua katika dunia hii iliyojaa tamaa, wanawake wengi wamekubali kufanywa kuwa kivutio au vivutio vya watenda dhambi kwa aina ya mavazi wanayovaa. Yaani wewe kama ni mwanamke uliyeokoka, usikubali kutumiwa na shetani kuwa kivutio cha kuwatamanisha wanaume kwa aina ya mavazi unayovaa, kwa kuvaa miniskirt, kwa kubana suruali mtaani. Kila mwanaume unayepishana naye na kugeukia, tayari umekwisha kuwa kivutio cha dhambi. Acha Serengeti ibaki kuwa kivutio, wewe usio kivutio cha shetani. Piga kelele, sema amen. Sema nakataa kuwa kivutio cha shetani. Wewe mwanamke kama umeokoka, unapaswa kuwa kivutio kwa mume wako, sio kuwa kivutio kwa kila mwanaume barabarani. Hiyo sindano imeingia. Sindano imeingia. Mwenye haki ataishi kwa imani. Mwenye haki yeyote anayetamani kuishi maisha ya ushindi katikati ya dunia hii iliyojaa vivutio vya dhambi, anapaswa kuishi kwa imani. Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Mtu yeyote anayetaka kuishi kwa ushindi katikati ya dunia hii iliyojaa maovu ni lazima aishi kwa imani. Sema amen. Sema tena amen. Wangapi wanatamani kuishi kwa imani? Biblia inasema kwa imani wazee wetu walishuhudiwa kwamba wameushinda ulimwengu. Kwa imani waligeuza falme na mamlaka za kipagani zikamjua Mungu wa kweli. Lakini ni ajabu sana, kanisa la leo halina imani ya kuugeuza ulimwengu umjue Mungu wa kweli. Badala yake ulimwengu unaligeuza kanisa. Watu wa kale walikuwa na misimamo ya imani hata Moto umewashwa, umechochewa mara saba, walikuwa bado wameshikilia msimamo wao, hawakugeuzwa na moto, hawakugeuzwa na simba, hawakugeuzwa na njaa, hawakugeuzwa na magereza. Lakini saa hii watu wanageuzwa geuzwa tu kama samaki kwenye kikaango.